Leo wangwana, inabidi tuweze kujifunza lugha ashraf ya Kiswahili. Huenda ukapata msamiati fulani ambao unaweza ukautumia na ukauendeleza katika mazungumzo yako. Labda huenda ukamsikia mtu akisema, wewe kaka, wewe ndugu, wewe msichana, wewe baba, jiepushe na huyo ambaye ni bambuti, atakuacha na umachanda namna hii. Wacha kuzengazenga na huyo bambuti. Sasa bambuti ni nani? Kama kwa kawaida tunajua kwamba bambuti ni aina fulani ya samaki ambaye ana miba. Ukimharakishia kumla, basi huenda ukapatwa na madhara. Hivyo kuna hawa watu ambao ni mabambuti ambao usipojichunga nao, usipo kuwa makini zaidi, utaweza kujipata ukiwa matatani. Hivyo huyo ndiye anaitwa bambuti. Bambuti ni mtu ambaye huenda akakuletea madhara bila wewe kujua. Alafu tena wakati mwingine huenda ukaambiwa epukana na huyo salata. Salata atakuweka ndani ya matatizo. Salata naye ni nani? Salata ni mchonganishi, yaani unakuta kwamba maneno yake yanayotoka mdomoni ni ya kuchonganisha watu, yaani ya kufanya watu wawe maadui. Ndio maanake nakuambia kwamba jitanibu na uepukane na huyo salata. Salata ni yule ambaye ni mchonganishi. Vile vile huenda nikakwambia kwamba kaka we, ndugu we, wacha kuwa msununu. Ukiwa msununu vipi nawe? Msununu ni yule mtu ambaye unakuta hana hata chembechembe za furaha, kila wakati amefura, amefura kama andazi. Hasa hivyo basi ndio nakuambia kwamba usije ukawa kama salata, usije ukawa msununu, usije ukawa kama bambuti. Jiepushe na huyu ambaye anaitwa ni salata, nawe wacha kuwa msununu. Msununu ni huyu mtu ambaye amenuna nuna tu kila wakati, hana hata chembe za furaha. Haya basi, tena wakati mwingine naweza kukuambia kwamba wewe vipi? Sasa ukiwa umepata msamiati huo, huenda ukautumia. Nimekuambia bambuti, nimekuambia salata, vile vile nimekuambia huyu ambaye anaitwa msununu. Mfano katika sentensi: kaka we, jiepushe na huyo bambuti. Wacha kuzengazenga na huyo bambuti, atakutia matatani, atakuacha na umachanda namna hii. Mfano wa pili, wacha kuwa salata bana, wacha kuwa salata. Usalata hautakusaidia kitu chochote. Salata ni yule ambaye ni mchonganishi. Mfano wa tatu basi na wa mwisho, nikikuacha na kuambia kwamba wewe epuka kuwa msununu. Msununu ni mtu ambaye hana hata chembe za furaha hata kidogo. Hadi wakati mwingine, ninasepa. JOHNMARK Mswahili hapa.